Wangu wa nguvu. Leo niko katika mitaa fulani hivi, ila nataka nikuambie kitu kimoja. Katika mapenzi kuna hisia, kuna aibu, vitu hivi vyote vimeunganishika kwa wakati mmoja. Lakini leo niko na rafiki yangu, mchizi wangu, naye ni presenter na vile vile ni mwanahabari, vile vile ni mwanamuziki, kazi yake nyingine. Nataka nimuulize vitu vidogo tu kidogo. Nataka kusema kati ya aibu na mapenzi kitu gani ambacho kinaweza kumwakilisha mwenzake kwa haraka?
Kwanza naitwa Haji aka Chipin. Katika mapenzi na aibu, kitu ambacho kinaweza kuwakilisha haraka ni aibu.
Kwa nini unasema aibu?
Aibu. Sababu aibu huwa inajionyesha kwanza. Yaani kwamba unaweza ukajikuta unampenda mtu afu una aibu, afu unashindwa kumwambia kutokana na ile aibu, yani kwamba da, najiuliza hapa namuingiaje, kwa sababu mwenyewe nishajijua kwamba hapa siwezi kumfuata nikamuingia, yani ile kwanza sababu na aibu ile.
Sawa sawa. Mimi nataka niulize swali moja hivi ambaye mdau wangu wa nguvu akiwa anatazama Zamani Link Swahili, nimemisi sauti yako, anataka kujua kitu kimoja.
Naam.
Sasa kama labda kuna mwanamke mzuri, umempenda, kama una aibu, ina maana hautaweza kumwambia?
Sitaweza.
Hauwezi kumwambia.
Of course, sababu aibu.
Sasa utampata vipi na wewe yule mwanamke mzuri unampenda, inakuweje?
Hapo ndipo mtihani, ndio maana vijana wengi sasa hivi wanatumia shortcut, ana force apate ile namba yake ya simu, anaanza naye kwenye simu kwanza before hajamface. Sababu vijana wengi sasa hivi ukiangalia ni wachache sana ambao wanaweza kumface mwanamke kutokana na aibu ile.
Kwa hiyo wewe unaungana na wale watu ambao wanakwenda kununua wasichana Mwananyamala, sehemu katika madangulo ama kwenye
Yeah. Ila nitajitahidi ni force niweze kuipata namba yake na kuweza kuchat naye, then tunaweza tukameet, lakini kumfuata moja kwa moja tu direct siwezi.
Kwa nini uchati naye katika simu wakati yeye mwenyewe unamuona live?
Sasa ndo hapo sasa, kwa sababu nina aibu siwezi. Na kuchakia nishampenda. Unajua hapa aibu ya kwanza kujionyesha kabla ya mapenzi. Yaani hicho ndio kitu cha kwanza yani. Kwa lazima na aibu.
Kwa hiyo unawaambia nini ambao wasioweza kutongoza ama waliokuwa na aibu kama wewe?
Kwa ushauri wangu mimi da, je, tuko wachache ambao tusioweza kutongoza.
Yeah.
Vijana wengi jua machachari wako vizuri.
Yeah.
Vijana ambao kuna sio kama machachari kama kina Messi wale.
Yeah.
Wale ambao maneno mengi.
Yeah.
Wale unajua hapo mtu wa maneno mengi hapa hawezi kufikia ile swala lake lengo ambalo anataka kulifanya.
Yeah. Yeah.
Mfano, mtu amtakijiweni mwongeaji sana. Ila akapita demu hapo, nasikia demu nampenda sana, akamwambia mfuate na naanzaje wakati mimi na aibu.
Yeah. Yeah.
Unaona hapo tayari kwanza point kashapoteza.
Yeah. Yeah.
Lakini unakutana na mtu yupo cool tu muda wote. Huyo bwana ni noma sana. Hao wanatoka kama silent killer, unajua?
Sasa wewe kabila gani? Wewe kabila gani?
Mimi mwanangu mimi mtu wa Kirangi.
Mtoto wa Kirangi. Mfano umemuoa Mhehe, ukaenda paka kwao. Ulipofika kwao wamekukaribisha vyakula vile. Na wewe pale umekwenda kwenda kumalizia mahali ama kutoa mahali, si ndio?
Ndio.
Baada ya kukaribisha vile vyakula nini, kuna nyama, kuna kila zagazaga zilizokuwepo pale. Ile papo anakuja mama mkwe na baba mkwe anakuambia, hii nyama unaiona ni chakula cha mila ya kwetu. Ukikosa kula hii itakuwa ni tatizo na mwanetu utamkosa. Je, wanakuambia ili kili hichi chakula ni mbwa. Je, utakula ama utaacha?
Du. Sio siri. Sababu sijawahi kula mbwa. Siwezi kula. Wewe je, utakula?
Mdau wangu wa nguvu, mdau wangu wa nguvu ambaye wewe unanitizama kupitia Zamani Link Swahili, tumemisi sauti yako. Nilikuwapo na Haji muda mfupi, na yeye mfanyaji wa vitu vingi sana. Kwa hili lilikuwa changamoto sana kwake. Pamoja sana.